Karibu katika chaneli yetu ya Heritage Tech. Leo nimekuja na somo la application 10 bora za kuedit picha na video. So tutaingia application ya kwanza. Application ya kwanza ni Power Director. Nadhani watu wengi mnaijua Power Director. Power Director hii hapa. Hii application ni rahisi kutumia, ni better for beginners. Power Director unaweza kutumia AI, ni free, unaweza kutumia offline, unaweza kutumia green screen, ni rahisi kutumia kama unavyoona. Yeah. Application ya pili ni Quick. Application ya pili inaitwa Quick. Nadhani watu wengi mnaijua Quick. Quick. Hii hapa Quick Pro. Quick. Hii application inaitwa Quick. Quick creates, inakutengenezea kutengenezea video, ina highlights, ni free kutumia, ni rahisi na iko vizuri. So application ya tatu ni Filmora. Filmora. Filmora is the best than ever. Check kwanza Filmora. Mi haswa na huwa napenda kutumia Filmora because ina AI, ina templates nyingi, unaweza uka add music, effects na extract, unaweza kutengeneza video zako, kuna free stickers, ni offline. Filmora is the best, ina vitu vingi sana. Napenda kutumia Filmora. Application ya nne ni Magistro, inaitwa Magistro. Magistro. Magistro, hii hapa Magistro Video Maker. Magistro ni application nzuri, ni offline, ina vitu vingi. Create, unaweza ukaedit picha, ukaedit photo. Magistro ni application nzuri, unaweza ukatengeneza clips, ukaweka kuongeza text, ukaweka color, ukaweka stickers. Afu ina application hii ina review nzuri. So application ya tano inaitwa Viva Video. Viva Video hii hapa. Application hii ni MB 135, ni rahisi kutumia, ni rahisi kutumia, ina template, ina themes nyingi, ina free stickers, unaweza ukachagua background yoyote unayotaka, ina background nyingi, ina effects nyingi, ina background music nyingi ambazo sio copyright. So this is the best. Viva Video na yenyewe ni best. Application ya tano inaitwa Motion Ninja. Motion Ninja. Motion Ninja hii hapa. Application hii Motion Ninja. Motion Ninja ni rahisi kutumia, ni rahisi kutumia, ina effects 3D edit, unaweza ukaedit 3D, ina smooth slow motion na slow motion, unaweza create slow motion, unaweza create text za aina mbalimbali, ina AI. So video editing nzuri ni zile ambazo zina AI. Ukipata video editing yenye AI, hiyo ni nzuri zaidi. Application ya tano inaitwa Market. Application ya saba I think inaitwa Marketing Video Maker. Hii hapa MB 20, rahisi kutumia, Hii application itakusaidia kutengeneza zile short video za ads, zile ambazo unaweka kwenye Facebook ads, zile sponsored ads. Nitawafundisha video inayofuata, nitawafundisha jinsi ya kutengeneza sponsored ads. Okay, application ya 7 inaitwa Renderforest. Renderforest. Renderforest na yenyewe is the best than ever. Renderforest ina templates zaidi ya 1000. Unaweza kutengeneza animation kwenye Renderforest, unaweza kutengeneza cartoon kwenye Renderforest, unaweza uka create, yani unaweza kutengeneza movie kwenye Renderforest. Renderforest unaweza kutengeneza vitu vingi, ukaedit, ukatengeneza music, kutengeneza voice over, voice over nzuri. So Renderforest is the best na yenyewe unaweza kutengeneza video ambazo zinakuwa mkono ndo unaandika. Application ya 9 inaitwa InShot. Search InShot, InShot hii hapa. Application ya 9 inaitwa InShot. InShot ni application nzuri na inajulikana sana na it's the best. Ni pro video editor, ni rahisi kutumia, ina stickers nyingi na nzuri, unaweza uka add music, effects na voice over kwa wakati mmoja, ina AI. So nimesema application yenye AI is the best. Smooth slow motion, making video college. Yeah. Application ya mwisho kabisa ni KineMaster. Application ya mwisho ni KineMaster. KineMaster. Application hii nimeanza kuitumia toka kitambo sana. Nimeanza kuitumia nikiwa natengeneza, nikiwa na edit video za watu, watu wananilipa na edit video zao, na edit picha zao. So application hii ni nzuri. Unaweza ukatumia online, unaweza ukatumia offline, ina high quality templates, ina vitu vingi, yani application hii ni nzuri kuliko. Unaweza ukaweka background, unaweza ukatumia green screen, ina effects nyingi, inaweza ukatranslate, ina stickers za kutosha, free stickers, fonts nzuri, ina assets, yani ina vitu vingi sana. So usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kusupport channel yangu. Thank you.